Shukuru mkuu wa wilaya kwa kuja hapa kukutana na sisi. Wengi wao tulikuwa hatujitambui kwamba biashara inatakiwa tufanye kwa njia gani. Baada ya kutueleza, kutufundisha, tukaona kwamba ni vema ombi kwa serikali, na sisi tulikuwa tunaomba tupewe vitambulisho ili na sisi itusaidie, kwa sababu wengine tulifanya biashara bila kujigundua kama tunafanya biashara ambayo haitambuliki.
Mimi ni Kwisa Fumbo, mjasiriamali mdogo mdogo wa biashara ya kubadilisha pesa mpakani. Wito wetu ni kwamba serikali ingeweza na sisi kutufikiria kuwa na sisi angalau tuwe na uhuru wa kuweza kufanya biashara zetu hizi ndogo ndogo kwa uhuru na amani zaidi. Serikali kama swala la vitambulisho, na sisi tungeweza kupewa vitambulisho ili tuwe uhuru kufanya hii shughuli yetu kuliko tunavyojificha ficha.
Naitwa Alam Mwavirenga, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa wilaya hii. Leo hii tulikuwa na kikao. Lengo la kikao ilikuwa ni kukaa na wajasiriamali wadogo wadogo wanaochenji hela hapa mpakani. Hiki kikao kimeenda salama. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, ametufungua pale ambapo tulikuwa hatuelewi, tumeelewa. Na imani sasa utekelezaji unafuata. Kama ni vitambulisho, nina imani atalipeleka huko, na ametutoa hofu kwamba tusifanye biashara kwa hofu, kwa sababu serikali iko pamoja na sisi.
Wilaya yetu ina wafanyabiashara hawa wanaobadilisha fedha. Kama mnavyofahamu kwamba tuko wilaya ambayo inapakana na nchi jirani ya Malawi, kwa hiyo kuna mahitaji mengi ambayo jirani zetu wanakuja kuchukua huku, lakini wanakuja na hela ya Kimalawi. Kwa hiyo ni biashara ambayo imeanza na inaendelea kustawi. Tulichotaka kufanya ni kutaka kuwatambua kwanza kwa siku ya leo, lakini pia tufikirie namna ya kuweka mifumo mizuri nao hawa wawe na haki ya kufanya biashara katika nchi yao. Vinginevyo tusipoweka taratibu, sheria na kanuni wakazifahamu, basi itaonekana shughuli zao wanazozifanya kama ni magendo. Kwa hiyo nimekutana nao ili kusudi kufahamiana na kuwatoa wasiwasi huo, wawe pamoja na serikali yao, ili nao kundi hili kwa sababu sasa linaendelea kukua, tuliwekee mfumo nao pia walipe kodi kwa serikali yao kwa ajili ya manufaa yao. Kuna wafanya biashara ambao wao walikuwa na tini awali, lakini wameshindwa kuendesha biashara zao kutokana na mitaji waliokuwa nayo. Lakini kuna wale ambao wanaanza kama wafanya biashara wadogo. Sasa jitihada kubwa zilifanyika na wilaya kuhakikisha kwamba kila mfanya biashara anakuwa na TIN number. Sasa baadaye kwa mporomoko huo wa kibiashara hazikwenda vizuri, wengi wameacha kwenda kulipa kodi. Sasa mimi niseme tu kwamba wale ambao wamepata matatizo hayo ya kuporomoka mitaji yao na hatimaye biashara zao kulegalega au kufungwa kabisa, sasa hivi ni fursa nzuri sasa ya kuchukua vitambulisho hivi vya Mheshimiwa Rais ambao vinatolewa kwa shilingi 20,000 tu. Na ile kama kwenye TIN number anasomeka ni rahisi. Tumeshakaa kimkoa na kiwilaya, tumesema kwamba unaenda unajieleza na ukifika pale wanaweza wakakutoa katika mfumo wa tini wakakuacha ili kusudi uendelee kukua. Lakini hata hivyo tunaendelea kutengeneza mazingira mazuri. Hatupendi watu waanguke. Kwa nini uanguke wakati ulishaanza vizuri? Hizi iko fursa za mikopo zinatolewa, ilimradi tu kuwa na dhamana ambayo inakutosheleza kufanya hivyo.